Kwa majina naitwa Saidi Ali Mwinyi, nikiwa kama manager wa Dream Soccer Center, nikitokea katika hostel za Dream Soccer Center zilizoko Kihonda Morogoro mjini. Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mashindano ya Wisdom Tournament ambayo inafanyika katika jiji la Dar es Salaam. Tuna jumla ya wachezaji 32 ambapo kwa miaka 13 hapo 16 na miaka 15 hapo 16. Safari yetu itaanza saa 2 asubuhi kuelekea katika jiji la Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu akijalia rehema, tunatarajia kufika kwenye saa 6 mpaka saa 8. Na hatuna mchezaji ambaye ana majeruhi, wote wachezaji wapo vizuri, wachezaji wapo tayari kwa ajili ya mashindano. Na sisi kama kituo kwa ujumla tupo tayari kwa ajili ya mashindano. Tuna experience ya kusafiri nje ya mikoa katika sehemu mbalimbali na tunaenda kucheza Wisdom katika jiji la Dar es Salaam na tumejiandaa vizuri. Kwa jumla wachezaji wapo vizuri, tupo tayari kwa ajili ya mashindano. Tunaomba support yenu wana Kihonda na wana Morogoro mjini kwa ujumla. Dream Soccer Center, sisi wataalamu.
Kwa majina naitwa Alifa Jamhuri, ni mchezaji wa Dream Soccer Center chini ya miaka 13. Kutokea hapa katika hosteli zetu za Dream Soccer Center zinapatikana Kihonda Morogoro. Tunajiandaa safari yetu kwenda katika mashindano ya Wisdom International Tournament yanayofanyika jiji la Dar es Salaam. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu wote, kwa sisi tumejiandaa vizuri katika mashindano hayo yanayofanyika Dar. Mashindano yanaonekana ni magumu sana, ila kwa sisi tumefanyia mazoezi na tunajua tunarudi na ubingwa. Tunaomba sapoti kwa wanakijiji wenzetu kama hapa wa Kihonda, wengine kadhalika, sapoti. Asanteni.
Kwa majina naitwa Faraji Juma Ngaliwata, mchezaji wa Dream Soccer Center wa miaka 15, kutokea katika hosteli zetu za Dream Soccer Center zilizopo Kihonda Morogoro. Tunajiandaa na mashindano ya Wisdom International Tournament yanayofanyika mkoa wa Dar es Salaam. Kwetu sisi tumejiandaa vizuri kama wachezaji, tuna perform mazoezini, lakini ukiachana na Wisdom Tournament, International Tournament, mimi ni wazoefu katika mashindano mengine yaliyofanyika mwaka jana. Naamini katika mashindano ya Wisdom International Tournament tutafanya vizuri kwa sababu ni wazoefu wa mashindano makubwa makubwa, kwa sababu mwaka jana tulienda katika mashindano na tulifika hadi finali, lakini hatukufanikiwa kuchukua ubingwa, na sasa hivi naamini tunachukua ubingwa. Kwa hiyo sisi kama mchezaji tunaomba support zenu wanajamii. Asanteni.